Hebu na tuombe. Nataka ufunge macho ndio niombe, usiniangalie. Funga macho alafu tuombe. Thank you. Baba tena Mungu wetu, tumefurahi kwa sababu umetuleta hapa. Ok waber maloyo jogo mok ochopo ka sani. Wakwayi mondo michak kodwa kendo mondo mitie kodwa. Wach mwadhi wacho kawuono e dier pap ka obed mari moa e polo, nikech wamor nikech kelowa kendo miyowa ngima, wangima wawuotho. Jomoko to koro ne tuo, ok onyalo chopo ka. Jomoko bende ni osiptal, ok onyalo chopo ka. Jomoko bende sani kaka wawuoyo ni wuotho gik maloso dwe dhano, ok onyalo chopo ka. Jomoko ni e ndege, ok onyalo chopo ka. Wach ikelowa ka. Tusanye hapa ili tuweze kupata neno lako, utuokoe hata kama utarudi ufalme wako siku ya leo, ili tuweze kusherekea tukienda na wewe mbinguni. Na tunaomba haya kuamini kwamba ushuke chini unene nasi, sisi tuonekane, lakini wewe ndio uonekane kupitia jina la Yesu, na mtu asema amina. Thank you. Kitabu ambacho tulisoma, hebu soma kitabu. Inasemaje?
Bali kwa damu ya thamani,
Bali kwa damu ya thamani,
kama ya mwana kondoo,
kama ya mwana kondoo,
asiye na hila, asiye na waa, yaani ya Kristo,
asiye na hila, asiye na waa, yaani ya Kristo.
Naye amejulikana
Naye amejulikana
kweli tangu zamani.
Amejulikana kweli tangu zamani. Pastor Bedpay, keti. Amejulikana tangu zamani. Inamaanisha ya kwamba hajajulikana leo hii, hakujulikana jana, hakujulikana juzi, lakini amejulikana tangu zamani. Hii mitambo itafanya kazi ipende isipende.
Amen.
Itafanya kazi ipende isipende, hata kwa lazima itafanya kazi. Amen. Tumepata ya kwamba kwa ajili ya damu ya Yesu amejulikana tangu lini? Tangu zamani. Sasa inamaanisha ya kwamba ujulikano, utangulizi wa Yesu ama wa mwana Mungu haikujulikana leo, haikujulikana jana, haikujulikana juzi, lakini ilijulikana tangu lini? Tangu zamani. Hey. Wacha nikwambie. Kuna wale wamefika wamesema ya kwamba Yesu hayupo. Wengine wakafika jana wakasema ya kwamba hawamtambui Yesu kama nabii wa Mungu. Wengine wakafika tena wakasema ya kwamba hawamjui Mungu, hawamjui nabii wa Mungu ambaye anaitwa Yesu. Ati Yesu hakuwa mwana wa Mungu, lakini alikuwa nani? Alikuwa nabii. Alikuwa tu nabii kama mitume wengine. Sasa kuna jambo ambalo nataka tujue na kuna jambo ambalo nataka tutambue leo. Tunapoangalia kwa maandiko tunapata ya kwamba hata kuzaliwa kwa Yesu tumepatiwa kwa maandiko. The book of Luke 1 verse 26. Simama na usome. Nataka mweke constant volume na tuendelee nayo mpaka mwisho.
The Bible says,
Ongeza kidogo hiyo volume kidogo. Aha.
Luke 1:26.
Luke inasema namna gani? Hapo. Sasa msiguze, wacha tu ifanye hivyo. Aha.
In the sixth month, the angel Gabriel,
Katika mwezi wa sita, there is something I want you to get. Kabla tuende mbali, tujue kwamba Yesu kumbe alikuwa mwana wa Mungu. Hebu tuangalie katika maandiko pale, inasema namna gani?
The angel Gabriel was sent from
The angel Gabriel alitumwa, was sent from heaven, hey,
to a city of Galilee
to a city of Galilee Manake katika hayo maandiko nataka usituchanganyane.
named Nazareth.
Leo nataka tusaidiane. Na ndio maana nilisema ya kwamba hata wale ambao tulikuwa nao last time, leo tunataka kuwa na nyinyi tena. Kwa nini tunasema hivi? Unapoangalia hayo maandiko, kuna wale wanasema ya kwamba wametatizwa na maandiko, wakaambiwa ya kwamba Yesu alizaliwa tarehe ngapi? Tarehe 25. Sema pole. Pole. Sema pole. Pole. Sitaki ulale, manake ukilala umeanza kuniombea na mimi sijakwambia uniombee. Mimi sijasema mtu yote aniombee, hapana. Nataka ukuwe attentive, tuelewane ili uweze kuchukua maneno ya kusaidia kwa maisha yako. Ehe. Endelea, endelea soma.
To a virgin betrothed to a man whose name was Joseph.
Whose name was Joseph. Chukua microphone. Mpaka mwenzako jikoni nataka sikia maneno. Maanake tukipitia pale tunataka tujue ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ama Yesu alikuwa tu nabii ama Yesu ni mtume wa Mungu ama Yesu ni nani? Soma maandiko inasema.
Of the house of David.
Hey, of the house of David.
And the virgin's name was Mary.
Virgin's name alikuwa Mary. Hakuwa amezaa, hakuwa amejua hata mambo ya wanaume. Hakuwa amejua chochote. Yeye alikuwa vile alivyozaliwa. Soma inasema.
And he came to her and said, "Hail, O favored one, the Lord is with you."
Alikuja kwake akamwambia, Ehe. Mungu yuko nawe.
But she was greatly troubled
Hata yeye alishangaa, kwani kwa nini hii ni salamu aina gani?
at The saying, and considered in her mind what sort of greeting might be.
Hey. Hey. Hey.
And the angel said to her, "Do not be afraid, Mary, for you have found favor with God.
Hey. Hey. Uh-huh.
And behold, you will conceive in your womb and bear a son, and you shall call him name Jesus."
Hey. You shall call him name Jesus. Inamaanisha ya kwamba hata mimba ya Yesu wameandika kwa Biblia jinsi iliingia na jinsi mpaka jina likapeanwa. Hiyo ni mwezi wa sita. Wangapi ambao wako hapa walizaliwa na miezi 4? Inua mkono. Wangapi ambao wako hapa wanajua kwamba mimi nilikaa kwa tumbo miezi 4 na nikazaliwa? Inua mkono. Ama mimi nilikaa kwa tumbo miezi 3 nikazaliwa? Inua mkono. Inamaanisha ya kwamba mpaka Biblia imetambua ya kwamba Yesu alizaliwa na malaika ndiye alileta ujumbe ya kwamba mimba itashikwa na atazaliwa. Hiyo ni mwezi wa sita. Inamaanisha ya kwamba tunapopiga hesabu kuzaliwa kwa Yesu, tunatoka pale tunakuja mwezi wa Disemba, tunapita, tunakuja Januari, tunakuja Februari, mpaka mwezi wa ngapi? Mwezi wa tatu ndiye anazaliwa. Usijaribu kufanya mchezo na Biblia, maandiko ya Mungu, ya kwamba alizaliwa mwezi fulani. Utangulizi wa Mungu, Yesu alikuwepo hata wakati Mungu anatuma ujumbe wake, hata wakati anatuma malaika, alikuwa anajua kwamba kuna mwenye atazaliwa na anakuja kukomboa dunia, ambaye anakomboa dunia na anakomboa wanawake wake ambao wamepotea duniani. Tumepata ya kwamba Yesu alizaliwa na mimba yake ilifanya nini? Ilishikwa. Kwa nini? Tumepata tukachanganyikiwa kwa njia nyingine, tukapata ya kwamba Yesu kuna sherehe ambayo tunasherehekea, huenda ambayo tunasherehekea tarehe 25 mwezi wa ngapi? Mwezi wa Disemba. Wacha nikwambie kitu tunasherehekea. Ili nikwambie kwamba nataka kukuita kuje hapa ujilete. The book of Jeremiah. The book of Jeremiah 52 number 31. Soma. Nikitoka pale nikufunze tu kenye nataka kukufunza leo. Nataka nikuletee uelewe. Kwanza ndio nikufunze kenye funzo la leo nikufunze sasa.
The Bible says, and in the 37th year
Biblia inasema namna gani? And in the 37th year, hey,
of the captivity of Jehoiakim, king of Judah, in the 12th month, on the
ehe, hey, hey, 12, umesikia umesema 12th month. Hawajasema November, hawajasema 11th month, wanasema 10th month or 9th. Wamesema 12th month. Mark there, uweke kalamu. Endelea.
On the 25th day of the month,
On 25th of the month. Hey.
Evil-Merodach, king of Babylon, in the year that he became king, lifted up the head of Jehoiakim, Jehoiakim of Judah, and brought him out of prison.
Hey. Hey. Aha. Aha. Hey.
And
Ngoja. Sherehe yenye unasherehekea, unasherehekea yule mwenye alitolewa gerezani. Sema pole.
Pole.
Vile vituko vyote tunafanya tarehe 25, tunafanya vituko ambavyo tunasherehekea yule alitoa wapi? Alitoka gerezani. Endelea kusoma. Soma yes. Bwana.
And he spoke kindly to him and gave him a seat above the seats of
Hey. Aha. Akampatia kiketi, akampatia cheo. Kiswahili imeweka vizuri. Wacha tu dada. Hapana soma Kiswahili kwa sababu ya muda. Wachia tu hapo. Wachia tu hapo. Wachia tu hapo. Kiswahili, Kiingereza, Kiswahili imeweka vizuri hapo chini ya kwamba akapatiwa mamlaka, akabadilishiwa mavazi, akapatiwa vyakula vya kila aina, alafu akatoa umri ya kwamba itakuwa kumbusho kwa kila mwaka tarehe 25 mwezi wa Disemba wanakumbuka ufunguo vile alifunguliwa akakuwa huru kutoka wapi? Gerezani. Tarehe 25 unasherehekea mtu mwenye alifunguliwa kutoka gerezani. Sema pole. Ukishatumia mic na wewe unazima. Sema pole. Keti chini. Tumepata vizuri ya kwamba sisi tukiwa tunasherehekea, kwa nini ningependa siku nataka nikuambie ya kwamba Yesu hakuzaliwa pale bila kusomea maandiko. Tena siku nataka nikuambie ya kwamba sherehe ambayo unasherehekea tarehe 25 unasherehekea kile kitu ambacho hujui bila kusomea maandiko. Ukisoma hayo mafungo vizuri, yaunganishe mawili, yatakuelezea siku ambaye alifunguliwa. Haya, sawa. You have my numbers, you people. Kitu ambacho nataka tufanye utafiti kabla hata enda uliza aidha padri ambaye ni ndugu yako ama bishop ambaye ni ndugu yako ama mtu yoyote ambaye ama archbishop, enda ulize ya kwamba we are celebrating 25th date. What are we celebrating for? And where does it written? Akupatie kifungo. Akikupea kifungo, nipigie simu Niambia kwamba amepata kifungu kwa Biblia ambacho kinaonyesha vile Yesu alizaliwa na tarehe yake kutoka kwa Biblia kama hii. Alafu niambie, nipigie simu. Nitakuja mpaka hapo penye huko. Kwa nini tunasoma haya? Tumepata ya kwamba Yesu tangu mwanzo alikuwa mwana wa Mungu, na Mungu mwenyewe alimpenda zaidi, akamumpa mamlaka ili akuje afe kwa ajili ya dhambi zetu. Akafa kwa ajili ya dhambi zetu msalabani. Sasa ndio maana sisi tuko nini? Tuko huru. Sema huru. Ongea leo, utaongea hata kama hutaki kuongea, utaongea. Maana yake nataka kuongea. Sema huru.